Tena siku nyingine tena, siku ya Jumatatu ya tarehe 24 ya mwezi wa 6. Tuna siku chache kabla ya kufika tarehe 30 ambayo ni katikati ya mwaka. Miezi 6 imepita, itakuwa imetimia. Kama ni safari tuko katikati. Ni jambo la kumshukuru Mungu kuweza kufika majira na wakati kama huu. Kila siku katika maisha yako ina kusudi mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ametupa siku nyingine tena hii ya Jumatatu kwa ajili ya majukumu na wito ambao ametupa. Kila jambo tulifanyalo, mwisho wa siku, nilisema lile juma lililopita kwamba aidha ni bidhaa au ni huduma. Na bidhaa au huduma, tunamtumikia Mungu, lakini tunawatumikia pia wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu katika moja ya mifano yake, jinsi akieleza siku ya hukumu itakavyokuwa, alieleza kwamba Bwana atakuja na atawatenga watu kushoto, wengine kulia, na kuna watu atawaambia tokeni ninyi, maana siwajui. Ukiangalia utetezi wa wale watu, kwanza walishangaa kwa sababu yale anayoyasema wanaona kama sio ya kwao, ni ya watu wengine. Anasema siwajui. Wale walioambiwa siwajui wakasema, Bwana, tumetoa pepo kwa jina lako. Kwa hiyo hawa maana yake walikuwa watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Walitoa pepo kwa jina lako, sio wapunga pepo. Wametoa pepo kwa jina la Yesu. Lakini anasemaje? Siwajui ninyi. Walipojaribu kuargue, kutaka ufafanuzi kwa nini anawakataa wakati walikuwa watumishi wake, aliyokuja kuyasema, unaona kweli walihudumu, pengine walikuwa wachungaji, pengine walikuwa mitume, pengine walikuwa manabii, lakini sababu za kufanya lile jambo ilikuwa ni biashara, ilikuwa kwa madhumuni yao, sio kwa nia ya kumhudumia, ya kuhudumia watu na kumtumikia Kristo. Anasema nalikuwa uchi, hamkunivika; nalikuwa na njaa, hamkunilisha; nalikuwa na kiu, hamkunilisha. Kumbe haya mambo madogo madogo, kila unachofanya unamfanyia Kristo. Na nadhani ni Mithali kama sikosei, Mithali kama sikosei inasema yeye amsaidiaye maskini humkopesha Mungu. Yeye amsaidiaye maskini humkopesha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila tunalofanya tusione kwamba tunatumika bure, hata kusoma kwako, maana pengine hiyo sasa hivi ni uwekezaji, ni investment. Sio pengine, ndivyo ilivyo, ni uwekezaji. Na uwekezaji huo, biashara itakapofanikiwa, utakapopata kipato, utafanya kazi ya Mungu, utatimiza maagizo ya Mungu katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, zaeni mkaongezeke mkaijaze dunia. Maana yake utaingia kwenye jukumu la familia, utalitumikia vyema, lakini wako wahitaji wengi, lakini nyumba ya Bwana inahitaji kujengwa, tunahitaji kutoa sadaka. Unatoa wapi fedha kama aidha hufanyi biashara au kazi? Twende mbele za Mungu tukamshukuru Mungu kwamba ametupa tena majira haya. Uwe mwanafunzi, uwe mfanyakazi, uwe mkulima, bado jukumu letu ni kumtumikia Mungu. Nikuombe wewe pia ambaye unashirikiana nasi asubuhi ya leo, ukifuatilia vipindi hivi kwa njia ya mtandao, ungana nasi siku hii ya tarehe 24 ya mwezi wa 6. Ni siku chache tutakapokuwa tumefika katikati ya mwaka. Lakini pia leo ni siku ya kwanza ya juma jingine ambalo Mungu ametupa. Hebu twende mbele za Mungu tukakabidhi juma hili. Hebu twende mbele za Mungu tukakabidhi shughuli zetu, tukakabidhi majukumu yetu, tukakabidhi ratiba zetu, tukakabidhi na nchi yetu. Hebu twende tukaombe kwa ajili ya viongozi. Hebu twende tukaombe kwa ajili ya nchi yetu na taifa letu. Hebu kaombe kwa ajili ya kila jambo.
Lakini pia tunapoanza juma hili, ukakumbuke pia ya kwamba ni wakati huu pia ambao tunakwenda kuanza mwaka mwingine wa fedha. Mwaka mwingine wa fedha kuanzia tarehe 1 Julai. Tunamhitaji Mungu, tunamhitaji Mungu. Kile kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili anasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka. Tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Twende mbele za Mungu kabla ya mambo yote. Haya ni matamanio ya Mtume Paulo kwamba kabla hujafanya jambo, kabla hatujaanza siku ya leo ya Jumatatu, kabla hatujalianza juma hili ambalo mwanzo wake ni Jumatatu, Paulo anatutaka tuseme au tutoe dua zetu, tutoe sala zetu, tutoe maombezi, lakini pia tumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu kwa sababu ametupa siku nyingine tena ya kuwapo nyumbani mwake. Tutaendelea na somo lile ambalo tulilianza juma lililopita. Kwa wale ambao hatukuwa pamoja katika lile juma, tulianza somo lenye kichwa cha habari umilisi wa huduma nje ya kuta za kanisa. Umilisi wa huduma nje ya kuta za kanisa. Discovering and cultivating excellence in the marketplace ministry. Kugundua na kujenga uwezo au ubora katika huduma ya mahali pa kazi. Na ninaposema mahali pa kazi au sokoni, simaanishi soko kwa maana ya mahala tunaponunua matunda na kadhalika, au mahali pa kazi simaanishi ofisi yako iliyoajiriwa tu. Hayo ni moja ya maeneo, lakini marketplace ni mahala ambapo watu hufanya shughuli zao za kawaida mbali na ibada. Bwana Yesu asifiwe. Mahala ambapo watu hufanya shughuli zao za kawaida mbali na ibada. Kwa hiyo darasani, kwenye basi, nyumbani mwetu au kwenye familia zetu, maofisini mwetu, barabarani na kila mahala. Hii ni eneo la soko au eneo la ajira, marketplace. Na ni mahali hapa ambapo watu hutumia muda mwingi zaidi wa maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Ni muda gani unakuwa kanisani? Siku ina masaa 24. Ni masaa mangapi ambayo unakuwa kanisani? Labda kwa wanafunzi mnaweza mkawa na masaa mengi kidogo, kwa sababu najua kwa mfano kama UCCF hapa Mlimani, najua wana kipindi kila Jumatatu mpaka Ijumaa au mpaka Jumamosi, ile fellowship, lakini najua ni saa moja, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Saa moja. Hakuna fellowship ya wanafunzi inayozidi saa moja. Nenda maji, nenda ardhi na kadhalika. Saa moja. Hata kama una muda pia wa kutenga wa asubuhi, hilo ni saa la pili. Kwa hiyo una masaa mawili katika 24. Mengine uko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Sisemi kwa kushutumu au kulaumu, nasemea tunavyolazimika kukaa kwenye marketplace, muda tunao spend kwenye marketplace. Bwana Yesu asifiwe. Natoka nyumbani hapo saa 11:15, Kwa niko karibu karibu hapo, basi baadaye nitarudi, labda nitakunywa chai. Lakini ukitoka hapo ukiingia tena ofisini saa 1:30 au saa 2, pengine unaweza ukarudi usiku. Unaweza ukakimbia kidogo ukala ukarudi tena. Lakini kazi yangu inanitaka nitumie masaa 8 katika ofisi, kwa ofisi za kawaida. Kwa sisi walimu hatujui hata tunatakiwa tukae masaa mangapi. Maana kuna kipindi kinaanza saa 1, kuna kipindi kinaisha saa 2. Bwana asifiwe. Kwa hiyo una masaa 10, una masaa 12 mahali pa kazi au kwenye marketplace yako. Yule mfanyabiashara pale Mwenge anataka wale watu wa mwisho mwisho kabisa wanaoshuka kwenda nyumbani na wenyewe achukue hela zao. Alafu wale wanaowahi pia achukue hela zao. Kwa hiyo atawahi kufungua duka, atachelewa kufunga duka, alafu atakaa kwenye foleni mpaka afike nyumbani. Ni muda mwingi sana tunakuwa kwenye hiyo marketplace. Kwa hiyo kama tutatumia muda ambao tuko nje ya nyumba ya ibada kugeuza huo muda kuwa sehemu ya ibada yetu, tutaongeza effectiveness yetu, athari yetu katika kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usijifungie ndani ya kanisa ukafikiri hapo ndio utumishi ulioitiwa. Kama mimi ni mchungaji, kama mimi ni mhubiri au mwalimu kama hivi, huduma yangu ni zaidi ya hapa. Ukisoma nyaraka za Mtume Paulo anapoongea na Timotheo, unaona wazi kwamba huduma inaanzia nyumbani. Atakaye kazi ya askofu ataka kazi njema, basi imempasa huyo mtu. Anaanza kutaja sifa binafsi, asiwe mlevi, asiwe mpenda fedha, asiwe. Kwa hiyo ananiongelea mimi. Baadaye anaingia kwenye familia, mwenye kutunza watu wa nyumbani mwake vema, mwenye kujua kuwadhibiti watoto wake. Kuna somo huwa nafundisha nikifundisha juu ya madhabahu 4: madhabahu binafsi, personal altar; madhabahu ya familia, family altar. Ni ngazi hizi, ni ngazi za madhabahu. Madhabahu ya tatu ni madhabahu ya umma au public altar, kama hapa ninapohubiri. Sasa kwa mujibu wa Mtume Paulo, kama nataka nije nihubirie watu, lazima niwe na sifa kwenye madhabahu mbili zilizopita. Niwe na sifa kwenye personal altar, niwe na sifa kwenye family altar, ili nistahili kusimama kwenye public altar, ili nipate kibali kwenda kwenye the fourth, ile madhabahu ya nne ni madhabahu ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba huku kuabudu kote, kumtafuta Mungu kote, tunatafuta kufika kwenye madhabahu ya ufalme. Lakini kama tutashindwa kufulfill, kutimiza wajibu wetu kwenye madhabahu mbili za mwanzo, kwenye madhabahu yangu na madhabahu ya familia, sina sifa ya kuja kwenye public. Anasema asiyetunza wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko asiyeamini. Kwa hiyo kama nitashindwa kufulfill majukumu yangu kwenye familia, kwa mujibu wa Mtume Paulo anasema yani ni kama mpagani yoyote tu. Sasa unaona jinsi ambavyo unaweza ukawa na bidii sana na kanisani na kuhubiri na kufundisha wengine, lakini kumbe mbele za Mungu wewe ni mpagani, kwa sababu unatesa mkeo, unatesa watoto, hudumii familia. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo hiyo mbingu haipo. Kama nilivyotoka kutoa mfano kwa mujibu wa mfano wa Yesu kwamba nalikuwa uchi hamkunivika, nalikuwa na njaa hamkuninywesha. Kwa hiyo yale ambayo tunadhani kwamba sio sehemu ya ufalme yatatukosesha mbingu.
Kwa hiyo imani yetu basi itakuwa bure. Kwa sababu hiyo tunatafakari habari hii kwamba tunahitaji kuona huduma nje ya kuta za kanisa zikipanuka. Lakini tunachoongelea hapa ni umilisi, possession katika hali ya kumudu kwenye kutenda viwango na ubora wa hiyo possession. Sio tu kwamba niwe mchungaji, lakini kuna ubora gani wa huduma yangu? Kuna ubora gani na athari gani kwenye huduma yangu kwa watu ninaowahudumia? Kwa hiyo tukatazama kuanzia lile mwishoni mwa juma, ile Jumamosi, amini Ijumaa, kwamba kuna mambo kadhaa ambayo tunahitaji kuyatazama kwa namna tofauti kidogo. Tumetazama juu ya maeneo ambayo tunahitaji kuyamiliki au huko sokoni ni maeneo gani sasa kwenye hilo soko tunalolisema, maeneo saba muhimu ambayo huathiri sana imani yetu, imani yangu binafsi na huduma yangu. Bwana Yesu asifiwe. Tumetaja maeneo haya saba. Serikali ambayo tumesema pia ni milima saba, milima saba kutokana na ile Isaya 2:2 na pia kitabu kile cha Amos. Tukasema hii ni milima saba yenye kuleta athari. Tukasema kuna mlima wa utawala au serikali, kuna mlima wa elimu au ni eneo jingine, kuna mlima wa uchumi, kuna mlima wa sanaa na burudani. Sanaa na burudani, wengine husema ni utamaduni, cultural mountain au arts and entertainment mountain. Lakini mlima wa familia, mlima wa dini. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni maeneo au milima ambayo kama tunataka athari, kama tunataka tumuone Mungu, kama tunataka kuona mafanikio katika eneo lolote, lazima tumiliki kwenye haya maeneo. Kwa nini? Na mlima wa media pia niliusahau, mlima wa media. Kama tunataka kumuona Mungu, lazima tuone kwamba tumedhibiti huu mlima. Kwa nini? Kwenye biashara nilisoma kozi moja ya biashara marketing nilipokuwa kwenye postgraduate. Wanatazama, wanasema wakati ule walikuwa wanasema the 4 P's, position, price, yani bidhaa, ule ubora wa bidhaa unapoongelea soko, bei ya kitu, unauza wapi? Bwana Yesu asifiwe. Unauza wapi? Juzi tulikwenda tulikuwa tunakwenda kuzika. Sasa tukaenda kanisa moja maeneo ya Boko hapo, lakini ni ile Boko iko karibu na Mbezi Beach. Sasa kule majumba yote ni gorofa, yako ndani ya fensi. Sasa nadhani kuna wakazi wakajaribu kuweka frame kwa maana kwamba wanataka kuanzisha biashara, lakini frame zote zimefungwa. Nilikuwa na bwana mdogo mmoja, mdogo wangu akauliza, mbona maduka haya hizi frame zimefungwa? Nikamwambia waliojenga walitaka kufanya biashara, lakini walisahau wanajenga frame wapi. Unajenga frame Oysterbay. Watu wa Oysterbay wanakuja na bidhaa zao kwa sababu wanakuwa wamepita mlimani Site. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo ukiweka pale mkate, wenzako wanakuja nayo huko waliko. Utafungua biashara, utafunga mwenyewe. Hiyo ni position P nyingine ya marketplace. Unaweka wapi biashara yako? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Kama kwenye soko, kama hutakuwa na bidhaa sahihi, kama hutakuwa na bei sahihi, na hizo sasa hivi zile P nadhani zimeongezeka, zimekuwa sijui 6 sijui 7. Unajua maarifa yanabadilika. Unaweza uka search hapo kwenye Google the 4 P's of the market, watakwambia na yale mabadiliko mengine. Kwa hiyo mambo yamebadilika. Kama nataka huduma yangu iende, lazima pia niangalie nani ninao wahudumia. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kwa wafanyabiashara, wao wanataka kusikia huyu Mungu atafanya nini kwenye biashara zao. Bwana Yesu asifiwe. Hawa mawaziri wanataka huyu Mungu wako huyu atafanya nini, yani ana nini cha kuwapa. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda Muhimbili alafu unaambia Mungu atakubariki, atakupa gari. Ebo, mimi nimelala kitandani unaniambia nini sijui nini funguo kwa imani. Mimi nataka niamke kitandani. Nimeambiwa na daktari sitaishi zaidi ya miezi 6. Hitaji lake ni kusikia Mungu wako anaingilia vipi kwenye hali yake ya sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo lakini tunamfikiaje huyu mtu? Yuko hospitali kitandani. Tunamfikiaje huyu mtu? Yuko chumbani mwake. Unahitaji media. Bwana asifiwe. Unahitaji media. Vijana muda wote mko na kasi, ndio? Ukienda ovyo ovyo ukiwa huangalii wanakugonga. Yaani wanakuwa kama train ile unmanned, Nini zile nini wanaita nini? Drone, Drone isizoendeshwa na mtu. Yaani anaenda hivi, of course hajikwai, wamejizoeza, lakini sasa wewe inabidi mimi nikisha kuta kundi la wanafunzi nasimama kidogo. Niangalie hivi anakuja wapi, nimkwepe wapi? Kwa sababu niliwahi kugongwa na mmoja kabisa, na nikadhani ananiangalia. Kwa sababu ya nini? Hiyo ni media. Bwana Yesu asifiwe. Sasa fikiria kama huko anapokuwa kwenye simu muda wote, kama unaweza ukakutana naye hapo njiani, kama unaweza ukakutana naye kwenye WhatsApp, kama unaweza ukakutana naye kwenye Instagram, kama unaweza ukakutana naye kwenye Facebook. Haji kanisani lakini umekutana naye hapo. Na anaona tunaanza kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe unasikia huko kwenye gari au sikia mtu yuko na mchungaji Mgogo pale. Na watu wanakata viclips kuna wanatu. Kwa hiyo watu wanasikiliza injili bila kujali dini yao. Kwa sababu ni vipande fulani vinavutia. Havijakaa kidini kivile, lakini ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mlima wa media ninaona sasa kanisa limeanza kutumia vizuri. Nilisema kwa mara ya kwanza nadhani ilikuwa 2010 kwa habari hii kwamba kama kanisa lisipojipanga, kama kanisa litashindwa kutumia fursa, basi tutegemee watu wengine watumie hiyo fursa. Lakini ushindani ni mwingi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Fikiria mziki wa kizazi kipya na zile ngoma jamani tamu, si ndio? Diamond. Nyie mnaniambia msikilize hapo. Nikisearch simu hapo hamna. Alikiba hayumo kwenye simu zenu. Bwana Yesu asifiwe. Kama tusipokuja na mahadhi yanayowavutia vijana, ingawa sasa hili inakuwa yani kanisa huku wenyewe tunaanza kupigana visukusuku, si ndio? Maana vijana siku hizi naona wanapiga, mnaita nini ile? Ama nini ule mziki ule? Ile mahadhi ya sasa hivi mnaita nini? Ama nini? Sasa ama piano, Ama piano. Sasa kuna ubishani kwamba wanaleta mziki wa dunia kanisani. Bwana asifiwe. Kumcha Bwana ndio chanzo cha maarifa. Nilisema hiyo last week, sio?
Hakuna counterfeit kama hakuna original. Hakuna noti ya bandia ya shilingi 50,000 kwa sababu hamna noti ya kweli ya shilingi 50,000. Hakuna noti ya bandia ya 100,000 kwa sababu hakuna noti ya kweli ya 100,000. Kila unachokiona duniani ni counterfeit ya kitu cha kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unanielewa eh? Bwana asifiwe. Swala ni kwamba watu yani kimeingiaje hiyo bidhaa? Imeingia pale Namanga kwa mlango halali ikalipiwa kodi, au wamepitisha porini? Sijui unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Maana kule ukienda kule kusini kuna sukari kule. Kule sukari nadhani wenzetu mpaka leo bado wananunua sijui 2,000 ile inayovushwa kutoka Malawi. Sukari kule ni rahisi, lakini imepitia magendo. Ni swala la kanisa kukaa kupata hii kwenye media kama ni entertainment industry. Huyu mtu apate mafunuo kutoka mbinguni. Huyu mtu, huu upako wa uimbaji utoke mbinguni. Wenzetu tunajua wanakokwenda. Bwana Yesu asifiwe. Kamtoa sadaka mtoto ndio amepata huo upako. Mwimbaji mmoja David G, kuna wimbo mmoja alikuwa akieleza, alikuwa ni kwenye overnight nini concert kitu kama hicho. Akawa anaeleza kwamba yeye anapoimba watu wanaofuatilia kwenye television nyimbo zake wanapona. Ni prophetic worshipper yule bwana, nilieleza last week kuhusu prophetic worshipper. Sasa anasema huwa sikai chini kutunga nyimbo. Kwenye moja ya nani zake akasema I download from heaven. Na alikuwa anaimba wimbo fulani. Kwa hiyo akasema huo wimbo umekujaje? Anasema alikuwa kwenye ndege. Ile ndege ikaanza na mawimbi. Sasa wakati anakwenda kwenye mawimbi, wale crews wakawa wanafunga mikanda, funga mikanda, na yeye akafunga. Sasa akasikia sauti, David, lose your belt, fungua mkanda. Sasa maana yake ndege inakwenda kwenye misukosuko, badala ya wewe kuhakikisha kwamba kuna usalama, ufungue. Alafu akamwambia kneel down. Kwa hiyo akapiga magoti, ndege inakwenda na misukosuko. Wakati akaanza worship me. Kwa hiyo wakati anaabudu ndio ule wimbo ukaanza kuja, akaanza kuimba ndani ya ndege. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ni nini of heaven, nimeusahau kidogo. Lakini kuna namna ambayo tukikaa mbele za Mungu, magotini za Mungu, pa Mungu, yani hivyo vitu vitakuwa vinakuja tu. Bwana asifiwe. Wa chuo huwa tuna juma la utafiti na ubunifu. Mimi nina vitu kibao yani vya kubuni, kama sio kupewa tena majukumu ya sijui ya kikazi, mara sijui tuandikie bajeti, mara nini mara nini. Yani siku nyingine nasema sijui nimekosea kuzaliwa Tanzania. Natamani labda ningekuwa kule Marekani, NASA ambao wako tayari kumwaga mafedha ufanye utafiti. Na wewe kwa huko nataka nini? Nataka ubunifu, chukua fedha tumia. Natamani yani kufanya hivyo. Nina idea zaidi ya 1000 huko kichwani. Lakini unaona pengine wenye fedha au wenye nafasi wao wanahangaika kutafuta idea. Sijui kama unanielewa eh? Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi, kwa sababu shule niliyosoma ni ile tuliyosoma wote, si ndio? Mazingira tuliyosoma, sijasoma shule hata moja nje ya nchi. Lakini naona watu wanavyo struggle. Wakati mwingine mtu ana struggle tu kupata title ya nini, thesis yake au dissertation yake ya masters au PhD.
Kweli? Yaani vitu vyote yani huone title. Bwana Yesu asifiwe, au project yako huoni. Mimi struggle yangu ni nifanye kipi? Maana viko vingi. Alafu vyote interesting. Sijui kama unanielewa eh? Kwa ni kwamba tu hatujakaa kwenye miguu ya Mungu sawa sawa ili kujifunza, ili atufunulie. Kwenye hii milima nikupitishe kwa ufupi, sijui nimeingiaje huku. Nilitamani kusema vitu fulani leo. Hizi roho saba kama ambavyo tumeeleza pia tafsiri yake, na kesho nitajitahidi nitakuja na print out, nitakupa karatasi usaidie pia kufuatilia. Pia hizi roho saba zinazokalia milima ambazo nimesema kivuli chake ni kabila saba zilizokuwa zinakalia nchi ya ahadi: Mhiti, Myebusi, Mwamori na kadhalika. Utendaji kazi wake ni kinyume na roho saba za Mungu. Sio kama naelewa eh? Zile roho saba mbele ya kiti cha enzi cha Mungu kwenye Ufunuo. Kwa hizi roho saba kila mmoja ni counter spirit, ni roho pinzani ya roho saba za Mungu. Lakini pia ni roho pinzani ya kanisa. Kuna aina saba za makanisa pia zinatajwa kwenye Ufunuo. Kanisa la Efeso, kanisa la Simra, kanisa la Pergamo, Thiatira na kadhalika. Sio kama unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hizi roho saba ina maana ni roho tawala kwenye type ya kanisa, kwenye aina fulani ya kanisa. Yale makanisa ya Ufunuo ni mfano wa kanisa sahihi la Mungu, lakini sasa limeshindwa kufanya kile ambacho linatakiwa kufanya, limeingia kwenye changamoto fulani. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Ufunuo utaziona zile roho saba zote zimetajwa pale. Kuanzia sura ya pili ile utasoma kwa muda wako kwa sababu ya muda. Nasema ukianzia ile sura ya kwanza kule mwisho anataja yale makanisa. Sasa ukija sura ya pili, Ufunuo 2:1 anasema kwa kanisa lililoko Efeso andika. Ufunuo 2:1. Ufunuo 2:8 kanisa la pili Smira. Kanisa la tatu Ufunuo 2:12 Pergamo. Kanisa la nne Ufunuo 2:18 Thiatira. Thiatira. Kanisa la tano liko kwenye sura ya 3. Ufunuo 3:1 kanisa la Sardi. Ufunuo 3:7 kanisa la Philadelphia. Ufunuo 3:14 kanisa la mwisho, kanisa la saba, Laodikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ni type. Yaani tukitaka kuwachambua Wakristo, tabia zao, mambo yao mazuri, sawa, the positive side na the negative side, kila mmoja tunaweza tukamfiti kwenye haya makanisa, mimi na wewe na kadhalika, mambo yetu mazuri, kwa sababu utaona kwenye kila kanisa kuna mambo mazuri, kuna commendation, alafu kuna mambo madhaifu. Labda lile kwa mfano la mwisho, 3:14. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa mbingu. Na yajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala moto, wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke kinywani mwangu. Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe umnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Nakupa shauri ununue kwangu. Kwa hiyo unaona kuna ana sifa positive, sawa? Nini? Ni tajiri. Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri. Sasa shida yake, bidhaa kanunua wapi? Ni bidhaa feki za China. Sasa chanzo cha bidhaa zako unasema ununue kwangu. Sijui kama unanielewa eh? Kwa ni mfanyabiashara mzuri huyu, the positive side of it. Lakini anapata wapi bidhaa? Nasema nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Shida yake nyingine, nadhani anaona kumbe kipofu. Siko unanielewa eh? Kwa kila kanisa ni type ya mtu, lakini pia taasisi. Kanisa kama mtu na kanisa kama taasisi. Kanisa hili linajiona kama ni perfect church, lina utajiri, liko vizuri kabisa, amezitaja pale. Lakini sasa Mungu akiona, wewe unadhani umevaa, mbona uko uchi? Wewe unadhani una dhahabu, hiyo dhahabu feki. Bwana Yesu asifiwe. Tumshukuru Mungu.